Na mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na at Sarafin_Robi. Tukiendelea ni kwa shule zitafunguliwa wiki hii kote nchini kwa muhula wa kwanza kwenye kalenda ya masomo ya mwaka 2022 baada ya likizo ya wiki 7, licha ya mpango wa elimu bila malipo na ahadi ya serikali kwamba hakuna mwanafunzi atakayerejeshwa nyumbani kwa kukosa karo. Wazazi wamelalamikia bei ghali ya vifaa vya elimu.
Ni msimu wa kurejelea masomo kwa muhula wa kwanza kwenye kalenda ya masomo ya mwaka 2022. Wazazi walifurika katika maduka ya vitabu na sare kuwanunulia wana wao vifaa vya shule. Lakini bei ya bidhaa hizo sasa inawatia wengi hofu.
Saizi ni kama double because I've been buying here all my vitabu zangu zote wananunua hapa. So ukicompare price inakuwa ni kama double the price, yeah, compared with other wakati mwingine.
Wengi ambao wanadai kuathirika na gharama ya juu ya maisha wanalalamikia bei ghali ya vitabu haswa vya gredi 6 vya mtaala mpya wa CBC, wakisema ni ya kutamausha.
Kujipanga kama mzazi, kwa sababu mimi niko na twins, so you can imagine naweka times 2. So far nimefika karibu 25,000 na sijamaliza yote. Sasa niko na twins, nikinunua hii lazima ninunue hii, na mara mingi watakangi mzee, wanataka zile mpya.
Kwa Rose Kageha, mama ya watoto wanne, amelazimika kutonunua baadhi ya sare kutokana na bei ghali.
Nimeuliza na nikarudisha sababu iko juu sana. Maisha ya wananchi imeenda juu na pesa sikuwa nayo ya kutosha. Wananiambia ni 2875 na mimi niko na 25.
Kageha sasa anatoa wito kwa serikali kupunguza gharama ya juu ya maisha.
Kishaenda kulipa fees, hata kama wanasema school fees ni free, si free. Kuna pesa ile inatakana ulipe ya chakula huko kwa shule na vitu zingine. So hata cha kukula huwezi kuwa nayo. Serikali ituangalie sisi watu wa chini.
Katika kaunti ya Mombasa, baadhi ya wazazi walio na watoto wa gredi 6 wanalalamikia ukosefu wa vitabu vya gredi hiyo.
Changamoto iko kwa sababu vitabu havijaregelewa. Unakuta vile vitabu vilitumika last time, hata ukiwa unatafuta zile ambazo zimetumika huwezi kupata, na ziko ghali, vitabu viko juu.
Hii grade hii ni kuba. Hiyo kitabu kama hiyo haikutolewa.
Kutokana na kuathirika kwa uchumi wa taifa uliosababishwa na janga la korona, wafanyabiashara na wahudumu wa matatu wanasema hamna la kufurahia ikilinganishwa na kipindi sawia miaka ya awali.
Tungeuza tukafungia watu nje, lakini kumekuwa tofauti sana. Straining ni nyingi sana kwa biashara.
Gari tulikuwa tunanunua 7,000, saa hii ni 9,000. Kila kitu kila siku mchana kitu ni kupanda, ni kupanda. Sasa unaona hapo lazima magari ipande kesho kwa ajili mafuta iko bei ghali, miguu iko bei ghali. Sasa hapo serikali tuangalilie, tuangusie miguu ya magari na mafuta. Kutoka hapa kwenda Embu tulikuwa tunakunywa mafuta ya 1,000. Sasa hivi tunakunywa 17. Kwenda kurudi ni 34. Hebu fanya hiyo hesabu uone.
Kutoka katika maduka ya vitabu na yale ya sare na hata sekta ya uchukuzi ni pilka pilka, huku wazazi wakijiandaa kuhakikisha kwamba masomo ya muhula wa kwanza katika mwaka wa 2022 yanaanza katika njia iliyo shwari. Nikiripotia Darubini, mimi ni Zainab Said.